Ambayo yanatuwezesha sisi kama serikali kuendesha serikali, lakini pia kuongeza tija na huduma kwa wananchi. Kupitia fursa hii niwashukuru pia nyewe wataalamu ambao na imani kompyuta hizi zitakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa, na kazi yenyewe ni kuwapunguzia adha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na nichukue fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ni mji wetu ni wa kisasa na ni mji mkubwa na ni watatu katika bara la Afrika. Hatuwezi kuendesha mambo yetu kama mji ambao unafanana na miji mingine ambayo iko nje kwenye ramani ya dunia katika kutambulika. Mgeni yoyote anayekuja atakuja Dar es Salaam. Tumeishi sana katika mfumo wa makaratasi na mafaili, na mwisho wa siku wengine kupoteza mafaili au kupotelewa na mafaili, na mwananchi kupata adha kutokuelewa nini afanye, kwa sababu tena inabidi uanze upya. Lakini sio tu hivyo, inafanya kazi kuwa ngumu zaidi ya ufuatiliaji na upatikanaji wa haki kwa wakati. Sambamba na hilo, ni chanzo cha rushwa pale ambapo mwananchi anapokutana mara kwa mara na mtumishi na kulazimika kutafuta namna ya kumshawishi ili aweze kumpatia huduma ya haraka, kwani amechoka kuendelea kusubiri. Na imani kompyuta hizi zinaenda kutusaidia kukata mzizi wa fitna na malalamiko mengi na kuongeza uwazi na ukweli, au kwa lugha nyingine uwazi na uwajibikaji katika idara zetu za utoaji wa vibali na kushughulikia kero za ardhi. Kompyuta hizi pia tutatengeneza mfumo ambao utaambatana wa kuhakikisha unakusanya maoni na kero na changamoto za ardhi, ili iwe rahisi kujua kuna kero ngapi na kero ngapi zimeshughulikiwa. Wananchi kuendelea kurundikana maofisini ni moja ya kero kubwa. Wananchi kuendelea kufata kila siku na kupewa ahadi njoo kesho, kesho kutwa ni moja ya kero kubwa. Na imani sasa wana Dar es Salaam mtaanza kupata mfumo huu, na utakapokamilika utawawezesha nyinyi pia kujua taarifa zenu za ardhi majumbani mwenu bila kupoteza nauli zenu na kusafiri kutoka kwenye kituo kimoja kwenda kwenye kituo kingine. Niwashukuru ndugu zangu wa TAMOBA kwa namna ambavyo mmeamua kutushika mkono, kwa namna ambavyo mmeamua kuigusa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam, na kwa namna ambavyo mnapendezwa na kuona wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanapata huduma bora na za aina yake katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano. Niwaombe muendelee kuwa na moyo huo, na sisi kama sehemu ya watumishi wa serikali ambao tunawakilisha serikali yetu ya awamu ya tano tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Tunawapenda wadau wanaounga mkono shughuli za serikali, tunawapenda wadau wanaolipa kodi, na tunawapenda watu wote wanaoiombea serikali yetu mema, ili rais wetu na sisi wasaidizi wake tuweze kukamilisha kazi yenu kwa wakati na matarajio. Kwa hiyo niwaombe msichoke. Msichoke, muendelee kutunga mkono. Na ninajua hapa kuna ongezeko la gharama, tumewabadilishia kutoka kwenye kompyuta hizi za mwanzo kuwapeleka kwenye kompyuta hizi, lakini kwa mapenzi yenu mmeamua kutushika mkono, nami naamini hamtajuta, kazi hii mtaiona sio muda mrefu. Tutakapoikamilisha tutazindua mfumo rasmi na mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam utaelekezwa namna bora ya kutuma maombi yako. Na wako watu ambao wako tayari kutunga mkono katika vyombo vya habari, wakiwepo watu wa TBC, wakiwepo watu wa Channel 10, wakiwepo na ndugu zetu wa Star TV pamoja na EFM, ambao watatusaidia pia kuwaelimisha wananchi namna gani ya mfumo bora huu ambao tunautangaza katika mkoa wetu kuutumia na kupunguza adha na kero za kuendelea kwenda kwenye maofisi na kupigwa tarehe pasipokuwa na mafanikio. Mwisho, sio kwa umuhimu, lakini niwaombe watumishi wangu wa ardhi, mtoeni rais wenu kimasomaso. Mfanyeni Rais Magufuli ajisikie proud kufanya kazi na nyinyi. Na namna pekee ya kumpa heshima hii ni kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa uaminifu mkubwa na uwajibikaji wa hali ya juu.